Fora kwa kujitosa katika miradi ya kujikimu kimaisha. Kupitia chama cha Bomachoge Borabu Widows Association, wanachama wanazalisha mboga za kienyeji kwa mauzo ya ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, wamekumbwa na changamoto kama ukosefu wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mashini za kukausha mboga na kupanua shughuli zao. Wamelazimika kuanzisha mradi wa ufugaji wa samaki ili kupunguza mzigo huo. Msimamizi wa kundi hilo, Daktari Geoffrey Otumu, amepongeza mshikamano wa wanachama huku wakiomba serikali kusaidia kupanua mipango yao.
Aba bagachikora bagasoa ase tore, nabarabwo bagasoa. Aba bagachikora bagasoa ase tore, nabarabwo bagasoa chinyomba chionsi.
Siwezi pata pesa, ndio sasa niliona serikali yetu itusaidie mimi na hii kikundi yetu yote ya Bomachoge Borabu Widows. Tuko na mayatima nyumbani, hatuna kitu. Sasa ndio sababu tuliona wacha tupande mboga na hii fish, lakini mboga ikifika kiangazi inaungua. Sasa fish ndio tunauza na ni kidogo, pesa zake ni kidogo, na sisi tuko wengi. Mzuri tunataka tu serikali yetu itusaidie capital na itusaidie ile mashini ya kukausha mboga, ndio mboga yetu iende nchi za nje, ndio tupate pesa.
But it's also an activity where themselves can actually be the market for what they produce. So in a way, whatever they produce, they can sell to the general public, but they can also purchase as individuals. Health issues or sickness strikes, you find all those resources are utilized and people go back to square one. So by having the card, it sort of safeguards the family resources, because in the process of sickness, the card is able to take care of the hospital bills as they continue with whatever business or activity they were engaging in. And I must commend the group that they have really tried to not only keep together, but continue building on their capacity. And I do hope that now that they are witnessing their efforts for the last 6 months, 6, 8 months, that they are harvesting fish, that they themselves dug the pond, put in the fingerlings, they have taken care of them. Indeed, that by people coming together, their efforts can actually bear fruit.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba